Wa in kuntum fi raibin, na ikiwa nyinyi mko ndani ya shaka, mna shaka, mna mashaka yoyote, mimma nazzalna ala abdina, kuhusu kile ambacho tumekishusha kwa mja wetu huyu Mtume Muhammad, hii Qur'ani sallallahu alaihi wa sallam, hii Qur'ani mna shaka nayo. In kuntum fi shakkin, mna shaka. Sasa nyinyi ni wafasaha sana wa lugha hii anaongea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na yeye mnamjua, wala hakwenda madrasa kusoma wala shule. Sasa kama mnashaka nayo maneno anayoyasema, akasema fa'tu bisurati min mithlihi, basi na nyinyi hebu leteni sura moja mfano wa hizi ambazo anazungumza yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tusiwategemee nyinyi tu katika kuleta, wad'u shuhadaakum, na muite mashahidi wenu wa kuweza kuwasaidia katika kuifanya hiyo kazi. Kama mna mashaka na maneno anayosema Mtume Muhammad kwamba yeye ni mtume wetu, basi fa'tu bisurati min mithlihi, basi nyinyi leteni japo sura moja tu mfano wake hii Qur'an. Wad'u shuhadaakum, na muwaite mashahidi wenu wa kuwasaidia, min dunillahi, asiyekuwa Allah. Lakini huyo msaidizi na shahidi sio Allah, manake Allah ndiye mnayemkataa. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli kwenye madai yenu ya kuwa Muhammad haya maneno sio yake, ni mzushi. Kwa sababu walikuwa wanasema maneno ya Muhammad mzushi tu, haya maneno ametengeneza. Sasa leteni mfano wake. Akaendelea Allah akisema, fa in lam taf'alu, kama hamtofanya hivyo, hamtoweza kuleta sura moja, walan taf'alu, wala hamtoweza. Challenge imekuwa kubwa. Kama hamkuleta na wala hamtoleta, hamtoweza kuleta. Kama hamtoweza, basi fattaqun nar, jikingeni na moto, chukueni kinga ya moto. Al-ittiqa, kuchukua kinga, akhdhu alwiqaya min adhabi llah. Kaifa dhalika? Biittibai alawamir wa tarki an-nawahi. Fattaqu, ij'alu lakum wiqaya, jitengenezeni ngao, annar, ya kuwakinga na moto. Allati, moto ambao waquduha, viwashio vyake ni pamoja na annasu, watu wenyewe wanawasha moto. Isije ikaja taswira kwenu mkasema watu wote sisi tukitumbukizwa kwenye moto kwa pamoja, huo moto wenyewe kwanza si utazimika? Nyi wenyewe ni kiwashio cha moto. Kwani inaingia akilini kwamba ukichukua mapipa ya petroli labda kwenye moto ukayamwaga kwa pamoja, moto unaweza ukazimika? Inaingia? Kwa sababu petroli yenyewe inauwasha moto, si ndio? Kwa hiyo hata ukiingiza kwa kiwango gani itawaka. Allah akamwambia nyinyi ni waqudu nar, wenyewe nyinyi ni kiwashio cha moto. Wal hijara, na mawe. Wakaletewa taswira siku hizo kwamba kuna na mawe yatatumika kuwashia moto, kwa sababu ilikuwa kitu kwao wanakiona kina moto mkali. Kwa kipindi chao walikuwa wakiona hivyo, wakitaka kuchoma nyama ilainike kabisa, wanapasha mawe moto, alafu wanaunguzia nyama, wanaifanya kama iko kwenye oven, inatoka inachambuka. Na walikuwa wakiona kama vile wakitengeneza mkaa, wakiuchoma ile, wakitengeneza chokaa, wanavyochoma mawe mpaka yakageuka yenyewe yamekuwa kama mkaa, yanawaka mekundu. Kwa kuwa walikuwa wanazungumziwa kitu wanachokijua, wakaambiwa jikingeni na adhabu ya moto. Waquduha an-nar, waquduha an-nas wal hijara, moto ambao allati waquduha an-nas, kiwashio chake ni watu, wal hijara, na mawe. Uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa rasmi kwa wapinzani wanaompinga Allah, mfano wenu nyinyi. Huu moto ni kwa ajili yao. Kwa hiyo huu moto una shida na mtu kama nyinyi, ukikuoneni unakuiteni.
Hivyo kuweni makini, mjikinge na shida hizo. Hapa kabla hatujakwenda mbele, tuwekane sawa. Hawa mabwana sio kwamba hawakumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikusudia kumpinga, kumkataa. Tuisikilize aya moja kwenye Surat Fussilat aya ya 26 inasema hivi: waqala alladhina kafaru, na walisema hawa waliompinga mtume, hawa makafiri walisema kuambiana, wakipeana nasaha, wanaambiana hivi: la tasma'u lihadha alquran, msiisikilize hii Qur'ani anayoisema Muhammad, msiisikilize. Ikisomwa fanyeni fujo, msiisikilize. Walghau fihi, na muipuuze. Yani kama Muhammad anasoma Qur'an anawasomea watu, nyinyi fanyeni fujo, pigeni makofi, mwe mnazungumza, mnafanya hivi, mnafanya hivi, ipuuzeni kabisa. La'allakum taghlibun, huenda mkifanya hivyo ndio mtamshinda huyu, mtashinda. Yaani watakapokuwa wanafanya fanya fujo na kupuuza, anayetaka kusikia ili asisikie, asielewe kwa fujo zao. Kwa hiyo ni kuwa walikuwa wanajua maneno anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni maneno ya kweli na yana athari, yana taathira. Mtu akisikiliza anapata ukweli. Sasa dawa ni nini? La tasma'u, msisikilize. Wanahusiana, msisikilize lihadha alquran, kuisikiliza hii Quran inaposoma msisikilize. Walghau fihi, na muipuuze kabisa. Mtu aondoke, au kama yupo pale pale basi afanye fujo, mwavuruge vuruge. La'allakum taghlibun, kwa kufanya hivyo huenda mkashinda, lakini mkisikiliza hamtoshinda. Kwa hiyo ilikuwa kadhia walioiweka kichwani mwao ni kadhia ya wao kushinda, sio kwamba ukweli haujaeleweka. Na kushinda huku hikma yake ni nini? Watu waliokuwa wameshika sehemu za batili, za dhulma, huwa wanataka wabakie hivyo siku zote. Akija mtu akileta mageuzi kwenye sehemu ile, hata kama mageuzi hayo ni mazuri, wao huwa hawayataki. Kwa nini? Kwa sababu utaondoka ule utawala wao waliouweka wa dhulma. Sasa huyu Muhammad akizungumza vitu vya kweli hapa, haya mambo tuliyopandikiza yote yatakuwa hayafai. Sasa huyu lazima asisikilizwe huyu, hawa watu wetu wasipate fursa ya kumsikiliza. Tuko vizuri? Ewa. Sikiliza kisa kimoja kwa kifupi kinachomhusu Abu Sufyan na Abu Jahal na mtu anayeitwa Al-Akhnas bin Shariq. Hawa watu watatu ni katika vigogo pale mjini, ni katika watu waliokwisha ambiana msisikilize. Sawa sawa? Na wao ndio wanaowaambia watu msiwe mnasikiliza hii Qur'ani, ipuuzeni. Sasa kwa bahati likajitokeza tukio linalowagusa wao vigogo. Tunaelezwa kwamba hawa mabwana ilitokea siku moja wametoka usiku kwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akimsikiliza akisoma Qur'ani usiku kwenye swala zake za usiku. Lakini uendaji wao hawa hawakuwa wamepatana. Yalikuja kuzungumzwa baadaye mambo haya kwamba mpaka wengine wamekwisha silimu, ikabidi waeleze matukio yao waliokuwa wakiyafanya. Matukio haya wamekwenda kwenye nyumba kusikiliza, lakini kwa siri, kila mmoja ametoka kivyake. Sasa Abu Jahal amepata kona yake huko, amebana, anasikiliza. Huyu mwingine naye Akhnas naye kuna sehemu yake aliyojibanza kizani, naye anasikiliza. Na huyu Abu Sufyan naye kuna sehemu yake kwenye kona yake naye amejibanza, anasikiliza. Wakasikiliza Qur'ani, hawaondoki, inawavuta kweli. Alfajiri inakaribia, kumbe kila mmoja Mungu amemfanya sasa ajisikie kuondoka, anaondoka. Wanafika kwenye njia moja ikawakutanisha. Kichochoro kimewakutanisha pale. Eh bwana, ulikuwa wapi wewe? Hebu sema kweli.
Na yule sema kweli. Au kweli bwana, tulikuwa kwa Muhammad, nilikuwa kwa Muhammad, hata mimi nilikuwa kule. Yaani umekwenda? Ah bwana, nilikuwa nataka kusikia kitu kidogo nione. Si tumeambiana tusisikilize jamani? Ah, sasa ndio tumeshakwenda sasa. Sasa sikiliza bwana. Hawa jamaa zetu kama wakijua si tumekwenda, huenda kukaingia kitu kwenye mioyo yao. Sasa tusije tena. Sawa sawa. Kumbe kwenye moyo kila mmoja hajaridhika aliyoyasikia leo, bado anataka tena kusikiliza. Kesho kila mtu kaondoka tena kivyake vile vile. Wakaenda tena. Sasa haikuwajia kwamba labda mimi nimekuja hapa, pengine mwenzangu hakuna mtu hapa. Mtu amekwenda kivyake, amenyatanyata mpaka amefika kwenye sehemu yake, pap, amejibanza. Mwingine naye chungulia chungulia akaona hakuna mtu, akajibanza. Ikawachukua tena siku ya pili vile vile, Mungu anawaondoa kwenye time inayofanana, wanakutana tena. Hey, hey, wewe ngoja ngoja ngoja, nani wewe? Nani? Anasimama ni yule yule wa jana. Ah, hii sasa hii imeshakuwa noma hii. Hapa bwana lazima tuwapizane hapa. Hamna kuja tena hapa. Sawa? Sawa. Hapa tuchukue ahadi tuwapizane kabisa, hamna kuja. Sawa? Sawa. Watu wakaapizana viapo vyao wanavyovijua vya kishirikina shirikina kwamba hawato kuja tena. Swali linakuja, hivi hawa kweli kama wangekuwa hawajamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangekuwa wananyata namna hii kwenda kusikiliza? Hawa kuna kitu kimewavuta, wakaona huu ni ukweli. Sasa ukweli huu ukija ukienea hapa, si tumekwisha sisi? Hilo ndio lilikuwa uoga wao. Huu ukienea kwa watu wetu huu tumekwisha. Na hilo linatupa picha kwamba ndicho walichokuwa wakiogopa huko kwisha kwao, kwa sababu Abu Jahal huyu bwana Akhnas alimuuliza, alimwambia, hebu niambie chochote katika yale uliyosikia kwa Muhammad, niambie kitu hebu. Unajua alimwambia nini? Akamwambia, nikwambie kitu? Kuna cha kukuambia? Nikwambie nini? Wewe hujui kama hawa familia hii ya Muhammad hii, akaitaja familia yake kina Banu Abdi Manafi hawa, hujui kama sisi tulikuwa tukishindania ukubwa, tunatafuta ukubwa hapa Maka, familia yetu inatetea hilo na familia yake inatetea hilo, nani awe ndio familia kuu hapa kwenye mji? Wakajitokeza kwamba wao ni watoaji wa chakula sana kuwapa watu maskini, na sisi tukafanya hivyo hivyo, tunaweza. Wakawanywesha sana mahujaji wanaokuja, na sisi tunaweza tukafanya hivyo hivyo. Misaada mbalimbali ya wanyonge wakafanya, na sisi tunaiweza hivyo hivyo. Unajua wamefanya nini? Wakatuambia sisi tunaye nabii anashushiwa wahi kutoka mbinguni. Ah, sisi hilo tutalipata wapi? Abu Jahali huyo. Tutalipata wapi hilo? Tutalifikiaje hilo? Sasa dawa ni nini? Ni kumkataa tu nabii huyu, tutamkataa, hatutamsadikisha hata siku moja huyu. Haya, kwa hiyo alikuwa anamjua, amjui? Wanamjua, sio kutokumjua, kuna vitu kichwani. Haya ndio mambo yaliyokuwa yakiwasumbua.